Karibu katika darasa la saikolojia ya mapenzi, yaani Love Psychology. Ili uwe wa kwanza kuweza kupata makala zetu, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hapo utakuwa wa kwanza kuweza kupata makala zetu. Asante.
Katika kuliendea tendo la ndoa, maandalizi ni kitu cha muhimu sana ambacho unatakiwa ukifanye kabla ya tendo lenyewe. We mwanamume unatakiwa muandae mwanamke wako vizuri, ili mradi mwili wake uwe na utayari wa kushiriki tendo hilo. Na vile vile wewe mama lazima utumie muda kumwandaa mpenzi wako ili mradi apate hisia, na hisia hizo ndizo zitakazowafanya muweze mfurahie tendo hilo. Sasa katika mwili wa mwanamke kuna maeneo ambayo wewe baba kama utaweza kucheza nayo vizuri, hakika mpenzi wako atapata hisia kali sana, na hata kama alikuwa hana mudi ya kushiriki tendo hilo au hahitaji, anaweza akajikuta tayari amekukumbatia, romance inaanza pale, na mwisho wa siku mnaingia katika tendo la ndoa. Maeneo gani hayo kwa mwanamke? Eneo la kwanza ni katika matiti, kwa maana ya maziwa. Kama utakuwa ni mbunifu na mtundu wa kuchezea maziwa yake, basi utaamsha hisia zake zote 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 ambazo zipo katika mwili wake, hasa hisia za ngono. Na katika kuchezea maziwa haya sio utumie nguvu sana kama jinsi ambavyo wengine wanafanya, no. Tumia nguvu nzuri kwa maana ya taratibu, soft, kwa kushika au kwa kunyonya zile nipples, kwa maana ya chuchu za maziwa. Ukifanya hivyo, wakati huo mkono wako unapeleka katika maeneo mengine ya mwili wake, basi unaweza ukajikuta tayari uke wake unaanza kutoa ute laini, kumaanisha kwamba hisia zimepanda, anahitajia tendo la ndoa. Hii ni sehemu ya kwanza, lakini sehemu ya pili, shingoni. Katika shingo ya mwanamke kuna hisia nyingi sana kutokana na seli ambazo zipo hapo huwa zinaunganisha sehemu zingine za mwili na kupa taarifa ubongo kwamba hapo kuna tukio fulani linatakiwa lifanyike. Sasa shingo ya mwanamke kama utapata fursa ya kuichezea vizuri, basi unaweza ukaamsha hisia zake kwa kiwango kikubwa sana. Namna ya kuitumia ni nzuri tu, unaweza ukaipapasa kwa mikono au kuikisi, kunyonya kwa nyuma na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo penda kutumia maeneo hayo ili mradi uweze kuamsha hisia zake. Lakini sehemu ya tatu, masikioni. Kwenye masikio ya mwanamke kuna hisia kali sana za kimapenzi. Yaani wengine ukimgusa tu hapo sikioni anakurukia. Mwisho wa siku unaanza kujiuliza hii ilikuwaje? Ni kwa sababu tu ya utamu wa hisia ambao unapatikana katika maeneo hayo ya masikio. Sikioni unaweza ukatumia ulimi wako kuingiza katika zile tundu za sikio, alafu ukawa kama unachovya hivi kwa ulimi wako, au ukawa una nyonya kwa nje ya sikio, kukisi na vitu vya namna hivyo. Utaona jinsi ambavyo mpenzi wako anaanza kuweka miguno pale, kuugulia, anahema kwa nguvu. Hiyo ni kiashiria kwamba anavuta hisia au hisia zimefika katika maeneo yake haswa, na ndio maana anapata utamu wa namna hiyo. Lakini sehemu ya nne ni ukeni. Kama utakuwa ni fundi na mbunifu wa kuchezea maeneo haya, basi nikwambie mpenzi wako anaweza akafika kileleni kabla hata ya kuingiza wala kufanya chochote. Yaani kuna watu kwa ubunifu tu ambao tunatumia, wapenzi wetu wanafika kileleni hata kabla hujamuingiza kitu chochote. Na hii ni nzuri sana hasa kwa wewe ambaye unahisi kwamba maumbile yako hayamridhishi mpenzi wako, au nguvu zako ni ndogo, kwa maana ya nguvu za kiume ni chache. Basi kama utakuwa mbunifu kumwandaa katika uke, anaweza akakojoa kabla hata ya kushiriki tendo hilo. Maeneo haya kote kuna hisia, ukeni kote kuna hisia, chini ya tundu ya uke pale karibia na tundu ya haja kubwa kuna hisia nyingi zinapatikana maeneo yale. Ndani ya mashavu ya uke kwa pembeni mle kuna hisia kali, lakini hisia nyingi zaidi kwa 100% zimewekwa pale katika kinembe, kinyama kile cha ukeni au clitoris kwa Kiingereza. Hiyo kisehemu kama utabahatika ukichezea vizuri, lazima afike kileleni. Yaani ni sekunde tu utaona anakojoa, kwa maana amefika mwisho wa tendo. Alafu baada ya hapo sasa wewe ndio unaanza, uko tayari ushamaliza nguvu muda mrefu sana.
Alafu ukiingia sekunde kadhaa umemaliza fresh, anakuwa na tabasamu na furaha ya kutosha. Kwa hiyo maeneo hayo unaweza ukamassage kwa mikono laini. Kama mikono yako ni migumu, usitumie au haujanawa vizuri, usiweze kuweka mkono sehemu hiyo kwa sababu ni sensitive, utamwambukiza bakteria, mwisho wa siku ataanza kupata mafungus. Kwa hiyo osha mikono yako vizuri, isafishe. Otherwise kama unamwamini afya yake, unaweza ukanyonya katika yako kadude, lakini hakikisha afya yake unaiamini. Nje ya hapo, ndugu yangu, unaweza ukapata saratani ya koo ukajuta miaka yote, hasa kwa mapenzi ya leo haya ambayo usaliti kila sehemu. Kanyonya Juma, kaja kesho anakunyonya mtu mwingine, kesho kutwa kaingiza domo la mtu fulani. Ndugu yangu, utakachokipata hapo utajuta milele. Kwa hiyo kama haumwamini, tumia tu njia nyingine za kuweza kupachezea hapo. Hisia zitakuja, ataloa, atafika kileleni na tendo litafanyika vizuri sana. Lakini sehemu ya tano, kitovuni, maeneo hayo yako vizuri sana sana sana. Kama utapata bahati ya kuingiza ulimi wako katika kitovu chake, hasa kwa wale ambao vitovu vimeingia ndani au hata kama kiko nje, ukawa una kiss na kunyonya maeneo hayo, hisia zitamjia sana sana sana. Na kama utapatumia vizuri hapo, wakati huo ukawa unachezea sehemu zingine, basi utaona jinsi ambavyo mihemko inampanda, uke unaloa, na mwisho wa siku mnajikuta tayari mmenasiana, mpo katika shughuli husika. Lakini sehemu ya mwisho kabisa, kiunoni na katikati ya mgongo. Kwenye kiuno hapo, weka mkono mmoja kwenye kiuno chake, alafu mkono mwingine peleka juu katikati ya mgongo. Utaona jinsi ambavyo atalukaluka. Haijalishi awe mtu mzima, binti, lakini maeneo hayo yana hisia kali sana ya kushiriki tendo la ndoa kiunoni na katikati ya mgongo. Sasa wanawake wanatofautiana. Kuna mwingine hisia zake ziko katika masikio peke yake, sehemu zingine zote hamna. Kuna mwingine hisia zake zipo kwenye maziwa na ukeni. Kuna mwingine hisia zake ziko ukeni peke yake. Kwa hiyo lazima uwe mbunifu kwanza kujua mpenzi wako hisia zake ziko sehemu gani. Na unapojua sehemu zake zenye hisia ni moja au mbili au tatu, sasa unafanya ile multiple touch, unagusa sehemu zaidi ya moja kwa wakati mmoja. Mkono mmoja upo ukeni, mkono ziwa, I mean mdomo upo katika ziwa pale unanyonya, wakati huo mkono mwingine uko sehemu fulani. Ndani ya sekunde 0 tu, hakuna mkate mgumu katika chai. Utaona jinsi ambavyo anafika kileleni, baadaye na wewe unaingia katika tendo. Ukifanya hivyo wote mtafurahia tendo hilo. Lakini kuna wale wanawake ambao wana changamoto za kiafya ambazo zinawapelekea wakose hisia kabisa kabisa kabisa. Yaani hata umguse sehemu gani, mwili uko vile vile, anakutazama tu, haoni raha wala msisimko wowote. Hili ni tatizo na wala sio kawaida. Nitakuja kuleta makala hapa kuelezea kwa upana namna ambavyo unaweza kumsaidia binti au mwanamke wa namna hii. Umeenda umeoa mwanamke lakini hana hisia kabisa. Unaweza kusema huyu binti hanipendi, mbona kwa wengine inakuwa hivi lakini kwake hanionyeshi chochote. Sio kwamba hakupendi, anakupenda na kuhitaji, lakini mwili wake kuna kasoro, defect fulani ambayo inamfanya akose kuzalisha hisia za kingono. Nitakuja kueleza kwa upana katika makala inayofuata. Asante sana kunisikiliza na msisahau kusubscribe tu katika channel hii, lengo wa kwanza kuweza kupata makala zangu. Lakini darasa la Love Bite Love Love mapenzi lipo kupitia WhatsApp kwa namba yangu hiyo. Njoo utalipia huduma kisha utajifunza vitu vingi sana kuhusiana na mahusiano, hasa kuanzia kwenye uchumba, ndoa, lakini tukikita zaidi katika tendo la ndoa, namna ambavyo tunaweza tukaweka ubunifu ili mradi kuweza kuwezeshana vizuri na wapenzi wetu. Kwa kusema hayo, asanteni na niwatakie wakati mwema.